Kutoka kiwanda cha Bongo Flava hadi nchini Rwanda. E bana, hii ni kitu kubwa sana sana. Kama utakuwa upo kwenye mitandao ya kijamii, siku ya leo ni siku ya kumbukumbu kwa msanii kutokea nchini Rwanda. Huyu ni msanii mkubwa sana, anaitwa The Ben. Amefanya nyimbo nyingi sana ikiwemo Habibi na nyimbo nyingine nyingi. Lakini huyu jamaa anaishi nchini Marekani, na kama utakumbuka amekuwa akifanya vizuri sana na nyimbo nyingi. Ameshafanya nyimbo na Meddy, ameshafanya nyimbo na Eddy Kenzo na wasanii wengine wengi sana. Lakini sasa hivi kaona alete mziki wake nchini Tanzania, na hii kaja moja kwa moja akakutana na Simba. Huyu ndo CEO wa WCB. Bwana, wamefanya kitu kinaonekana bonge ya kitu kimoja. Wamefanya ngoma inaonekana ngoma kali sana. Pia ukiangalia video inaonyesha kabisa wako na energy, na hii inaweza kaja kuwa ni nyimbo kubwa kwa muziki wa East Africa na haswa kutokea Tanzania na nchini Rwanda. Kama tunavyojua huyu The Ben bwana, ye waga hapotezi kabisa, akipewa nafasi anafanya kweli. Lakini ukiongelea Diamond Platnumz naye waga hapotezi, akipewa nafasi anafanya kweli, na usipokuwa makini anaweza kupoteza kabisa kwenye ramani. Inaonyesha kabisa kila mmoja anatumia nguvu yake na anatumia uzoefu wake kwenye muziki kuhakikisha anafanya kitu kizuri, na mwisho wa siku tunapata muziki mzuri na watu wanaendelea kuenjoy burudani na kupata kile ambacho kinastahili kutoka kwa wasanii wao, hasa hawa wasanii wa East Africa. Sasa ukipita kwenye Instagram account ya WCB Wasafi ambaye CEO mwenyewe ni Diamond Platnumz, utakutana na video ambayo inaonyesha wawili hawa wakiwa wako location na wanaonekana wanafanya video, na tutegemee kabisa kuona hii kazi hivi karibuni. Kama utakumbuka hapo nyuma tulimuona S2 Keys, tukamuona Diamond Platnumz, lakini pia tukamuona R the DJ wa Diamond Platnumz wakiwa ndani ya studio, na inaonekana alikuwa kuna vibe kweli kweli kwa ajili ya kufanya nyimbo hii, na imezaa matokeo yake, ndio hivi tunayaona, washaanza kuingia location na kuanza kushuti. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa sana kwa mziki wetu huu hapa East Africa. Sasa kitu ambacho ungependa kukijua zaidi toka kwa The Ben. The Ben bwana ni msanii ambaye anafanya video kubwa sana, na amekuwa akifanya video na production kubwa sana haswa huko nchini Marekani. Sasa swali linakuja, je, watakuwa wamefanya kazi na director wa hapa hapa nchini Tanzania au wamekuja na director wake, au watakuwa wamefanya director ambaye Diamond Platnumz hupenda kweli kweli kumtumia? Huyu ni Hanscana. Sasa tutegemee mambo mazuri sana kutoka kwa wawili hawa, lakini tutegemee mambo mazuri pia kutoka kwenye mziki wa Bongo Flava na mziki wa East Africa kwa ujumla. E bwana, ulikuwa na mimi KEVOOHARD, nasema tukutane tena wakati mwingine, lakini kumbuka tunapatikana kwenye Twitter, Instagram, Facebook, yote tunapatikana kwa Msasa Online, lakini pia kwa upande wa website ni www.msasaonline.co. Nakwambiaje, Msasa kisasa zaidi.